Aisee, mamangu tulikuwa tunapendana, yani ni mtu tulikuwa tunaishi kama mtu na dada yake. Unajua ule utoto kuna mazingira fulani hivi, yani mama alikuwa anataniana naye sana na alikuwa ananipenda sana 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 sana. Na alikuwa anampenda sana pia mimi mamangu alikuwa anampenda. Yani ilikuwa unajua utoto mwingi kulikuwa ikitokea hata yani hujarudi nyumbani kwanza bi mkubwa sijui yani aisee, yani ukirudi uandae kitu cha kumjibu kwa sababu mnaweza hata yani bi mkubwa alikuwa anakunguta aisee. Alikuwa ananiburuza mpaka anakanyaga shingo, yani anakupiga mpaka sorry ndugu msikilizaji. Alikuwa anapiga yani mpaka wewe mwenyewe unachanganyikiwa akili hii kama inaruka. Unaona kweli bi mkubwa kama muone. Yaani ilifika kipindi kuna kama nilivyorudia kusema tena, kuna utoto, sehemu kuna hitima, kuna sehemu kuna harusi, mpaka tulikuwa tunaitwa wazee wa mtilinyo. Kwa kule Lushoto anajua kutilinya ni kitu gani, kutilinya yani mtu anayekula sana. Kwa na ndugu yetu fulani anaitwa Funge, naye alikuwa mtu mbadi sana kwenye hayo mambo aisee. Uwe basi tutatafutana hata wanne tunaenda mzee. Tukirudi huko bi mkubwa amekuwekea msosi, aisee usipokula. So unakuwa unaleta vilalamishi tu kwamba oh, bi mkubwa mimi bwana mboga siipendi, ila umeshiba, lakini utakula tu. Huo najua ni upendo mama alikuwa ananionyesha mimi kama kijana wake ambaye ni nguzo alikuwa anaitegemea baadaye itakuja kumkomboa. Basi kwa tunaishi hivyo kutafuta vyuma. Basi mamangu alirudi mwaka 2018, alikuwa anaumwa pale nyumbani. Kiukweli kufikia mwaka 2009 bi mkubwa wangu alifariki. Alifariki dunia, aliniacha kijana wake. Ndugu msikilizaji, nasimulia lakini unaweza kudhani ni picha au ni story ya utani, lakini inauma. Mamangu aliniacha, alifariki dunia mwaka 2009. Hapo ndo nilikata tamaa maisha na kuendelea tena kuishi. Sikuwa na raha ya maisha. Bi mkubwa wangu alaze pema peponi. Mimi naomba tuishie hapo. Sehemu ya tatu. Tuendelee sehemu ya nne.